إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita ilikuwa ni kuelezea kosa kubwa la baadhi ya maamuma kumtangulia imamu. Kwa kweli ni maudhui ambayo inahitaji mwezi mzima kuyaelezea na kulikataza jambo hili kubwa na dhambi hii kubwa wanayopata baadhi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, si jambo la mchezo, sio jambo la mzaha. Maudhui yaliyopita ni maudhui ya kuyatia akilini na kuyazingatia kila mara mtu anapokuwa nyuma ya imamu. Ajitahidi asende sawa sawa na imamu, ajitahidi asimtangulie imamu, iwe ni katika rukuu au katika kuinuka au katika sujud. Ni katika madhambi makubwa aliyoyakemea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nilitakiwa niyarudie tena maudhui yale leo. Nilitakiwa na baadhi ya maamuma walioyaona makosa hayo, kwa sababu maimamu wanaposalisha wanakuwa hawaoni makosa ya maamuma wao, lakini maamuma wenyewe kwa wenyewe ndio wanaoonana na ndio wanaoona makosa haya. Kwa hiyo baadhi ya maamuma waliosema kwamba yaelezewe masala yale na jambo lile, pia waliniambia niyarudie tena wiki hii, lakini nikataadhar, nikasema kwamba pengine labda baadaye naweza nikayarudia tena, nikitarajia kwamba tumeyazingatia na hatutarudia tena makosa yale ya kumtangulia imamu katika sala yoyote, isiwe ni katika sala ya Ijumaa peke yake, kama tumefahamu makosa, kama tumefahamu kwamba ni haramu kumtangulia imamu katika sala ya Ijumaa peke yake ni kosa, ni kumtangulia imamu katika sala yoyote, iwe ni sala ya Ijumaa, iwe ni sala ya Dhuhur, iwe ni al-Asri, iwe ni Maghrib, iwe ni Isha, ni haramu kumtangulia imamu maamuma. Ndugu zangu Waislamu, tunarudia tena katika masala ya mwezi huu wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yataqaddamanna ahadukum Ramadan bisawmi yawmin aw yawmayn illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika al-yawm. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Asitangulie mmoja wenu Ramadhani kwa kufunga siku moja kabla ya Ramadhani au kufunga siku mbili kabla ya Ramadhani, isipokuwa mtu akiwa anafunga saumu yake na afunge saumu hiyo. Yaqulu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah, wal 'amalu ala hadha 'inda ahli al-'ilm karihu an yata'ajjala ar-rajul bi siyamin qabla dukhuli Ramadhan lima'na Ramadhan. Al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah Abu Isa anasema hadithi hii wanaitumia ahlul ilm na kwamba wanachukia mtu kuiharakisha Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani, kwa maana ya Ramadhani. Anafunga siku moja kabla ya Ramadhani kwa maana ya kwamba siku ile anayofunga ni katika Ramadhani, au siku mbili hizo anazozifunga ni katika Ramadhani. Hili ndilo analolikataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yataqaddamanna ahadukum Ramadhan bisiyami yawmin au yawmayn illa an yakuna rajulun kana yasumu yawmahu falyasum dhalika alyawm. Makatazo haya hayamkusudii mtu aliyeanza kufunga saumu ya sunna ambapo ni ada yake kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Huyu anaweza akafunga hata kama kesho ni Ramadhani, jana ni Alhamisi, leo ni Ramadhani, anaweza akafunga saumu yake hiyo ya sunna ya Jumatatu na Alhamisi. Pia makatazo haya hayamkusudii mtu anayefunga siyamu Daud, kufunga siku moja na kufungua siku nyingine. Makatazo haya hayamkusudii huyu. Huyu anaweza akaendelea na saumu hiyo siyamu Daud hata kama kesho ni Ramadhani. Na hadithi hii ni rad, ni kuwarudi wale Rafidha Mashia ambao wanafunga kabla ya kuona mwezi, kabla ya kuingia Ramadhani wanafunga aidha kwa siku mbili kabla au siku moja. Hadithi hii pia ni raddi kwao kwamba Mtume anakataza jambo hilo. Al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath kaelezea aqwal za maulama, wanaelezea nini hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukataza watu kufunga siku mbili au moja kabla ya Ramadhani. Maulama wamekhtalifiana katika hikma ya makatazo hayo. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, arjahu al-aqwal wa asahhu al-aqwal yaqul anna hukma as-siyam mu'allaqun birru'ya, hukmu ya kufunga Ramadhani inafungamanishwa kwa kuona mwezi, mpaka mwezi uonekane ndiyo mtu afunge. Sasa anayefunga siku moja kabla ya Ramadhani au anayefunga siku mbili kabla ya Ramadhani ni kwamba anaipinga hukumu hii ya kuona mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kuona mwezi katika nyinyi wa Ramadhani na afunge. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Kwa hiyo anayefunga siku moja au mbili kabla ya kuonekana mwezi wa Ramadhani ni kwamba anaipinga hukumu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam kukataza watu kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhani. Qala al-Hafidh Ibn Hajar wa hadha huwa al-mu'tamad, hii ndiyo kauli inayotegemewa kuelezea hikma ya makatazo hayo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii Ndipo utakapoona upotevu wa Rafidha, upotevu wa Mashia, kwamba wanaanza kufunga kabla ya mwezi kuonekana. Moja kwa moja ni kwamba wanapinga Qur'an na pia wanapinga hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sumu liruyati wa aftiru liruyati. Mashia wanapinga, na hii ni kawaida yao Mashia. Hawasali kama tunavyosali sisi, hawafungi kama wanavyofunga Waislamu, hawasali kama wanavyosali Waislamu. Ibada yoyote hawaifanyi kama inavyofanywa na Waislamu na kama alivyoiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na hii ni kuonesha waziwazi ukafiri wa Mashia. Hii ni waziwazi kwamba Mashia sio Waislamu, kwa sababu hawatekelezi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala wala amri za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala hawaachi makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sala za Mashia si sala hizi tulizofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali kwa mbali. Mtu anayejua wanaswali vipi Mashia ataona wazi kwamba wale sio Waislamu, kwa sababu sala zao ni tofauti na sala hii aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika siyam, vile vile saumu zao ni tofauti na saumu hii aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi min dalalati shia ar-rafidha alaihim min Allahi ma yastahiqun. Ndugu zangu Waislamu, katika Hukmu za mwezi huu wa Shaaban, kuna siku moja katika mwezi huu wa Shaaban ni haramu kuifunga. Kuna siku katika mwezi huu wa Shaaban ni haramu kuifunga, na hii inaitwa yaumu shak, siku ya shaka, na hii ni tarehe 30 ya mwezi wa Shaaban. Ikiwa kuna mawingu mwezi, watu wanatia shaka, pengine ulitoka jana au haukutoka. Mtu anayefunga tarehe 30 ya Shaaban kwa shaka hiyo, au kwa maana ya kwamba pengine mwezi umetoka, ni haramu, anapata madhambi. Yaumu shak, siku ya shaka ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa Shaaban. Ikiwa kulikuwa na mawingu tarehe 29, watu wakatia shaka, pengine mwezi ulitoka au haukutoka, mtu akafunga kwa maana ya kwamba pengine umetoka, hana uhakika kwamba mwezi ulitoka, lakini anafunga tarehe 30 kwamba pengine mwezi ulitoka, hiyo ni haramu, saumu yake hiyo ni haramu. أخرج الإمام أبو داود والترمذي والنسائي عن صلة بن زفر رضي الله عنه قال: كنا عند عمار بن ياسر فأتي بشاة مصلية. أنا سمى صلة بن زفر من كبار التابعين، أنا سمى tulikuwa kwa Ammar ibn Yasir as-sahabi al-jalil, tulikuwa kwa Ammar ibn Yasir akaletewa mbuzi wa kuchoma. Faqala kulu, Ammar ibn Yasir anawaambia tabi'in, kuleni. Mmoja katika tabi'in fatanaha, akajitenga. Faqala inni saim, mimi nimefunga. Faqala Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, man sama al-yawma alladhi yashukku fihi an-nas faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Ammar ibn Yasir, mwenye kufunga siku ambayo watu wanaitilia shaka, huyu amemwasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah, fihi tahrimu siyami yawm ash-shak. Katika hadithi hii na kauli hii ya Ammar ibn Yasir ni kwamba inaharamisha kufunga siku hiyo ya shaka ambayo ni tarehe 30 ya mwezi wa Shaaban. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, kwa sababu sahabi hakusema maneno hayo kwa njia ya rai yake. Ammar ibn Yasir hakusema kwa rai yake, isipokuwa lazima kauli hii ameipokea kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa huwa min qabili al-marfu'.
Al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa يقول والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم من التابعين. أهل العلم wanaitumia hadithi hii kutoka masahaba mpaka tabi'in ila al-yawm, wanaitumia hadithi hiyo ya Ammar ibn Yasir, man sama al-yawma alladhi yashukku fihi an-nas faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam an-Nasa'i روى عن سماك بن حرب يقول دخلت عند عكرمة، niliingia kwa Ikrima wa huwa yakul, wakati yeye anakula. Faqal, Ikrima akasema kuwaambia wale waliohudhuria, njooni mle. Wengi katika wale wakasema sisi tumefunga. Faqal, akamwambia mmoja katika wale, wallahi latadnuwan, na hapa kwa Allah utakurubia hapa ule. Faqala hadithni, nipe hadithi. Kwa nini unanilazimisha kula? Nipe hadithi. Ikrima akamwambia hadathani Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tastaqbilu ash-shahra istiqbala, la tastaqbilu ash-shahra istiqbala, sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi fa in hala bainakum wa bainahu qatra fa akmilu al-iddata 30. Msiupokee mwezi tu kuupokea, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Lakini ikizuia baina yenu na baina ya kuonekana mwezi, ikiwa kuna mawingu, ghabratu sahabin au qatra, fa akmilu al-iddata 30. Ikiwa kuna mawingu mwezi hauonekani, kamilisheni idadi siku 30. Hii ndiyo hukumu, sio kufunga tu kwa maana ya kwamba ni Ramadhani mtu anatia shaka, saumu hiyo itakuwa ni haramu. Lazima uhakikishe kwamba mwezi umeonekana. Hapo ndiyo saumu ya Ramadhani inaanza, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo wanalofanya Mashia Rafidha alaihim la'natullah ni makosa makubwa, wanakwenda kinyume cha Uislamu, na sio Uislamu wanaofanya, bali ni ukafiri wa kupinga aya ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hukumu nyingine, siku hii ya tarehe 30, ikiwa mtu ameamka hali ya kuwa ni saim, yani amefanya imsak, hajafungua, hajakula, hajakunywa, hajafanya jambo lolote la kufunguza saumu yake. Ikiwa mtu ameamka hajakula, hajakunywa, hajafanya jambo lolote la kuvunja saumu, halafu baadaye asubuhi akasikia kwamba mwezi umeonekana, saa 2, saa 1, saa 3, hajakula, hajakunywa, akasikia mwezi umeonekana, huyu anatakiwa afunge na saumu yake ni sahihi, wala haji kuilipa saumu hii. Narudia, tarehe 30 ya mwezi wa Shaaban, ikiwa mtu ameamka hajakula, hajakunywa, wala hajafanya jambo lolote la kupunguza saumu, akasikia asubuhi kwamba mwezi wa Ramadhani ulionekana jana tarehe 29, huyu anatakiwa afunge na saumu yake ni sahihi, wala haji kulipa baada ya Ramadhani. Masala mengine hayo hayo, mtu akiamka tarehe 30 Shaaban ameshakula, ameamka tayari ameshakula, akaamka saa 1 akala, au saa 12 akala, au akanywa, au akafanya jambo lolote la kufunguza saumu, halafu baadaye akasikia kwamba mwezi ulionekana jana, huyu anatakiwa asile tena, afanye imsak, ajizuilie na kula, halafu aje ailipe siku hii, kwa sababu tayari alikuwa ameshafungua.
Mtu aliyeamka tarehe 30 ya Shaaban akala au akanywa au akafanya jambo lolote la kupunguza saumu, halafu baadaye akaambiwa asubuhi kwamba mwezi ulionekana, anatakiwa asile tena, afanye imsak, halafu aje ailipe siku hii baada ya Ramadhani. Haya ni masala fiqhia, yapo katika vitabu vya fiqh, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rawa al-Imam Ibn Abi Asim fi kitab as-Sunan qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna Allaha yattali'u fi laylati an-nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Allah anawaangalia waja wake katika usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Allah anawaangalia waja wake katika usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban tarehe 15. Halafu Allah anawasamehe viumbe vyake wote isipokuwa mshirikina au mushahin. Hawa hawasamehewi, mshirikina au mushahin. Al-Imam al-Auza'i yaqul arada bil mushahin sahib al-bid'a al-mufariqa li jama'ati al-muslimin. Amekusudia kwa mushahin mtu wa bid'a mwenye kufari kundi la Waislamu. Hawa wawili hawasamehewi, mshirikina na mtu wa bid'a. Usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi huu wa Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe viumbe vyake vyote isipokuwa mshirikina au mushahin au mtu wa bid'a. Hadithi hii ndio wanaochukulia dalili watu wa bid'a kufanya ihya usiku ule wa kuamkia tarehe 15. Wanafanya ihya fi tilka al-laila, wanafanya ibada za usiku za ziada na kufanya bid'a zao katika usiku huo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe viumbe vyake vyote bila kuangalia mwisho wa hadithi hii. Wao wanakusanyika katika misikiti yao na kufanya ibada za kibid'a bila kuangalia mwisho wa hadithi hii inasema nini. Mtume anasema inna Allaha yattali'u fi lailati nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahin. Anawasamehe viumbe vyake vyote isipokuwa mshirikina au mtu wa bid'a. Halafu wao wanakusanyika wanafanya mambo ya bid'a. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuelewe hadithi kama walivyozifahamu as-salaf ridwanullahi ta'ala alayhi. Hii ndiyo maana kuna uwajibikaji wa kutanguliza ufahamu wa masahaba katika nusus za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wanafahamu kwa akili zao, lakini sio ufahamu wa salaf wanavyofahamu hadithi hii. Sheikh Al-Albani rahimahullah يقول لا يلزم من ثبوت هذا الحديث اتخاذ هذه الليلة موسما يجتمع الناس فيها. Kuthubutu kwa hadithi hii hakulazimu kuufanya usiku huu kwamba ni msimu watu wanakusanyika misikitini. يقول الشيخ الألباني وليس فيه، ليس في هذا الحديث من قريب ولا من بعيد الإشارة إلى قيام ليلتها أو صيام نهارها. Hadithi hii haina ishara kabisa, haiashirii kabisa kwa karibu wala kwa mbali kwamba kuna kusimama usiku wake, kufanya ibada usiku wake na kufunga mchana wake. Hadithi haionyeshi kabisa, haina ishara hiyo. Kwa hiyo wanayoyafanya, yakulu Sheikh bin Baz rahimahullah, baqiyatu salaf Yaqul walladhi alayhi aljumhur anna alihtifala fiha bid'a. Madhhabu ya jumhur na walionao jumhur wa ahli sunna ni kwamba kukusanyika siku hiyo usiku ni bid'a, ni uzushi. Ndugu zangu Waislamu, walillahi alhamd, misikiti ya huku majengo yote sio misikiti ya watu wa bid'a, walillahi alhamd. Na ndiyo maana mambo haya hatuyaoni, lakini ukienda sehemu za Kibokoni kule kuna watu wa bid'a wanafanya ibada hizo, wanakusanyika usiku wakafanya ihya, wakahuisha usiku ule na kufunga mchana wake. Tarehe 15 wanafunga siyam. Na ndiyo maana nilisema katika khutba zilizopita, kwa nini hawahimizi Waislamu kufunga saumu zilizothubutu kwa ahadith sahiha, wanahimiza watu kufunga saumu za kibid'a. Kwa nini? Kwa hiyo wanahimiza watu wafunge tarehe 15 ya mwezi huu wa Shaaban bila hata dalili moja. Kuna hadithi maudhu inayosema idha kanat lailatun nisfi min Shaaban faqumu lailaha wasumu naharaha. Hadithi hii ni maudhu. Hadithi hii dhakarahu Ibn Majah fi sunanihi, Ibn Majah ameitaja katika sunani yake, lakini wafihi Ibn Abi Sabra kana yadha'u alhadith, al-Imam Ahmad wa Ibn Ma'in a'immatu al-jarh wa at-ta'dil wanasema fihi Ibn Abi Sabra kana yadha'u alhadith. Al-Hafiz fi at-Taqrib yaqulu ramawhu bil-wad' Ibn Abi Sabra. Kwa hiyo hakuna kuzidisha ibada katika usiku ule, wala hakuna kukusanyika misikitini, wala hakuna saumu ya tarehe 15. Ndugu zangu Waislamu, hakuna saumu hii. Na kama ingekuwapo hadithi zingekuwapo tungeziona, ndugu zangu Waislamu, lakini hakuna hadithi hata moja sahihi inayoelezea kufunga tarehe ile 15 peke yake. Naam, kama mtu ana sunna ya kufunga siku tatu, tarehe 13 leo, kesho 14, Jumapili 15, huyu anafunga, anaendelea na somo yake. Kama kuna mtu ameanza tangu mwanzo wa Shaaban, anafunga siku hizi nyingi za Shaaban, anaendelea kufunga, lakini kufunga tarehe 15 peke yake hakuna hadithi hata moja, hata dalili moja hakuna. Lakini utasikia mashehe wa redioni wanavyohimiza, utasikia kesho wanavyohimiza saumu hiyo ya mwezi tarehe 15, utasikia, wala hawana dalili hata moja. Ndugu zangu Waislamu, wanaacha hadithi sahihi ya kuhimiza watu Waislamu wafunge, wanawacha hadithi zile na saumu zile, wanahimiza watu kufunga saumu za kibid'a. Kwa hiyo badala ya thawabu wanapata madhambi, kwa sababu ni bid'a, ni uzushi. Kama ingekuwa ni sawa, wangefunga sahaba, Mtume angewakusanya masahaba wakafanya ihya, au masahaba wangekusanyana wakafanya ihya, tabi'in wangefanya, atba'u tabi'in wangefanya, lakini wote hawakufanya. Mnakuja kufanya nini? Ibada hiyo ameianzisha nani? Nani mwenye haki ya kuweka ibada kwa Waislamu? Nani? Ni nyinyi. Badala ya Allah na mtume wake, sasa mmekuwa nyinyi mwanzisha ibada na kuamrisha watu wafanye. Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sirr radiyallahu anhuma yaqul kullu ibadatin lam yata'abbadaha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbaduha. Ibada yoyote ambayo masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam hawakuifanya, na nyinyi msiifanye. Sio ibada hiyo maadamu haikufanywa na masahaba wanafunzi wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kullu ibada lam yata'abbadaha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbaduha. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye haki ya kuweka ibada kwa Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, kwa wahi min Allah. Hakuna haki ya kuweka ibada, ndugu zangu Waislamu. Jambo la ibada ni jambo kubwa adhima. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anatuwekea mambo ya ibada. Hakuna mtume hakuacha hata ibada moja kuifundisha, hakuiwacha.
Kama ingekuwa ni ibada sahihi angeielezea Mtume sallam, angetuhimiza tungeifanya. Lakini ibada hiyo imeanzishwa na nani? Mambo ya kukusanyana misikitini yalianzwa na Baramika, Abul Baramika, Khalid ibn Barmak Abul Baramika. Huyu ilikuwa ni majusi, anaabudu jua, akaanza kukusanya watu tarehe 15 wa mwezi wa Shaaban. Huyu alikuwa katika asri al-Abbasiyya, al-Khalifa al-Abbasiyya alikuwapo huyu Abul Baramika, akawa anakusanya watu usiku usiku wa tarehe 15 Shaaban na kufanya ibada za ziada na kuwasha moto na nini, kwa sababu anaabudu jua. Makhalifa wal-Abbasiyya baada ya huu kuchukua vyeo vya juu, halafu akawatawalisha watoto wake wakawa wanachukua vyeo vya juu, halafu al-Khalifa al-Abbasiyya wakawasambaratisha watoto wake na yeye akafariki. Hawa ndio walioanzisha mambo ya kukusanya watu misikitini usiku. Na jambo lolote la bid'a limeanzishwa na watu kama ile maulid. Maulid imeanzishwa na Ubaidiyun ambao maulama wamewakufurisha kwa sababu wanahalalisha zinaa, wanahalalisha tembo, wakakufurisha. Ndio waanzilishi wa maulidi. Na hii kukusanyana usiku imeanzishwa na huyu Khalid ibn Barmak Majusi, mwenye kuabudu jua. Ibada sahiha ni alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Mbona Imam Shafi hafanyi mambo ya bid'a? Na nyinyi ni wafuasi wa Imam Shafi, mbona Imam Shafi hana hata bid'a moja aliyoifanya? Nyinyi wenyewe hamfikirii. Wafuasi wa Imam Shafi, naam, Imam Shafi ni katika salaf, mbona hakufanya bid'a hata moja? Mnafanya nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuamke. Mara kwa mara nasema lazima tuamke. Wazee wetu wa zamani walipotezwa, wakapotezwa, wakafanya mambo ya bid'a bila kujijua. Allah subhanahu wa ta'ala twamuomba awasamehe, lakini sisi tumeamka. Waislamu tuamkeni, tusome sunna, tujue sunna ni ipi tuifanye, tujue bid'a ni ipi tuiwache. Wallahu alam.